Na mpenzi mtazamaji, katika biashara ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amesema mageuzi yanayoendelea katika sekta ya chai yamerekodi matokeo bora kwa sekta hiyo katika muda wa miezi 6, kwani wakulima wa zao hilo wanapata faida. Gachagua amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imejitolea kushirikiana na shirika la ustawishaji majani chai humu nchini KTDA ili kuhakikisha usambazaji wa mbolea ya ruzuku kwa wakulima wadogo kote nchini ili kurahisisha gharama ya uzalishaji katika mashamba ya chai. Amesema ataendelea kuhakikisha matapeli wa chai wanakabiliwa kisheria.
Two.
Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo amekutana na wakurugenzi wa shirika la ustawishaji majani chai Kenya KTDA kukagua maendeleo katika sekta ya chai.
So we have the other board member.
Gachagua alitangaza kuwa marupurupu ya wakulima katika sekta hiyo yameongezeka kwa muda wa miezi 6. Kulingana na idadi ya marupurupu iliyorekodiwa mwaka huu, kiwanda cha Gitugi kilicho Nyeri kitakuwa na marupurupu ya juu zaidi kwa shilingi 57 kwa kilo, kikifuatwa na Imenti huko Meru kwa shilingi 52 kwa kilo na Michimikuru kwa shilingi 47 kwa kilo pia Meru. Kiwanda cha chai cha Momul huko Kericho pia kilitambuliwa kuwa na malipo ya juu mfululizo kwa wakulima. Kiwanda cha Nyankoba huko Nyamira kilirekodi marupurupu yaliyoboreshwa zaidi mwaka huu.
We are proud that within 6 months of our reforms, we are restoring sanity and stabilizing the tea subsector as envisioned under the Kenya Kwanza plan of putting more money in the pocket of the tea farmer.
Akizungumza alipowakaribisha wakurugenzi wa KTDA katika makazi yake huko Karen, Gachagua alisema utekelezaji wa mageuzi unatoa matokeo chanya kwa mkulima ambaye yuko katika kiwango cha chini kabisa cha piramidi ya kijamii na kiuchumi.
The representative of our Cabinet Secretary for Agriculture.
Alitoa changamoto kwa KTDA kupanua masoko yake kimataifa ili kuzuia ushindani kutoka kwa nchi nyingine zinazozalisha chai na kuepusha wakulima kutokana na majanga yanayoweza kutokea katika masoko ya kimataifa.
Tea is one of the crops that will assist us in increasing the foreign exchange reserves. Tea contributes about 2% to our GDP and 4% to the agricultural GDP. It earns an approximately 120 billion Kenya shillings in exports, translating to about 26% in foreign exchange.
Alisema serikali itashirikiana na wakurugenzi hao katika usambazaji wa mbolea ya ruzuku kwa lengo la kurahisisha gharama za uzalishaji katika mashamba ya chai.
The cost of 50 kg bag of fertilizer was 7,000. We have been able to avail in the last season to farmers at 3,500, and this season we are doing it at 2,500. And again, we are going to work with KTDA to see how we partner in that program of subsidizing fertilizer with a view of lifting the burden off from the tea farmer.
Gachagua pia alisema safu ya kesi mahakamani ambazo KTDA ilinaswa zina athari mbaya kwa mapato ya mkulima na kuwapa changamoto kuzitatua kwa haraka.
Court cases are not good for anybody. Anybody who takes you to court is not your friend. Iko mambo mawili inamaliza familia: ugonjwa na kesi, si ndio? Yeah. So unajua si vile sisi watu tulikuwa tuwekelea makesi ya uongo kutuumiza bure kwa sababu ya msimamo wetu. These cases between former directors and the present ones, we talked in Kericho, lawyers from both sides waongee. We see whether we can have a win-win situation. And I think I want to come in now.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.